Kutoka jijini Nairobi nchini Kenya, kuna taarifa zinazowahusu askari wanne wa jeshi la polisi la nchi hiyo kukamatwa na vyombo vya usalama na kuwekwa kizuizini kwa makosa ya kuteka na kunyang'anya kwa kutumia silaha. Hii ni NiaMedia. Baki nasi ili kuendelea kupata taarifa zaidi. Jeshi la polisi nchini Kenya lilitiwa dosari na maaskari wake wanne ambao kwa kutumia silaha walizokuwa nazo walifanya uhalifu kwa kumteka nyara mwanaume mmoja na kujipatia fedha kwa nguvu. Maofisa hao wa polisi kwa majina wanafahamika kama Anthony Muvaka Mwanza, Cornelius Steve Wambua, Tom Omondi Otieno na Kennedy Omondi Odero. Maafisa hao wanne wa jeshi la polisi la nchi hiyo wanadaiwa kumwibia Bwana Vincent Ochieng Odembo, raia wa Kenya na Marekani, dola zipatazo 2400 za Kimarekani ambazo ni sawa na shilingi 5,551,200 za Kitanzania, na pia wakampora pesa nyingine shilingi 40,000 za Kenya ambazo ni sawa na shilingi 814,078.31 za Kitanzania. Tukio hili lilifanyika tarehe 6 Februari mwaka 2022 katika eneo la Next Gen Mall kwenye barabara ya Mombasa, huku askari hao wakiwa wamejihami kwa silaha aina ya bunduki inayojulikana kwa jina AK47. Ili kutimiza lengo lao, askari hao, mmoja wao alipoona Bwana Odemba ana hela kidogo, akaamuru afungue simu yake na kuhamisha salio la fedha kwenye akaunti ya M-Pesa kiasi cha shilingi 40,000 za Kenya. Baada ya hapo wakamzongazonga na kwenda naye mpaka nyumbani kwake ambapo walimsachi na ndipo walipochukua dola 2400 za Kimarekani na kisha wakaondoka naye na kwenda kumtupa karibu na kituo cha mafuta cha Total karibu na barabara ya Mombasa. Washtakiwa wote hao walipewa dhamana ambapo walitakiwa kila mmoja kulipa kiasi cha shilingi 500,000 za Kenya. Ili kuendelea kupata taarifa zetu, endelea kufuatilia NiaMedia. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Na ili kuendelea kupata taarifa zaidi pia, tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu nyingine za mitandao ya kijamii kama Facebook na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ. Ni mimi mwanahabari wako naitwa Festo John Mchodo.